Mambo vipi?
Poa.
Hongereni kwa ushindi.
Asante.
Tuambie, imekuwa dabi ya aina gani mkigombania kombe la Ngao ya Jamii? Kwa mara tatu mfululizo mmekuwa mkikutana na Young Africans, lakini mara mbili mlikuwa hamkufanikiwa kuchukua.
Game ilikuwa ngumu, ukiangalia tangu tulivyoanza, lakini ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuibuka washindi katika mikwaju ya penalti. Mimi naweza kusema nafurahia kuweza kuchukua ubingwa huu wa Ngao ya Jamii.
Ilikuwa ni mechi ya pressure.
Hamna pressure kwa sababu sisi tulifuata maelekezo ya mwalimu ambayo alituelekeza, na hata kipindi cha pili tulivyorudi tulikuwa tunafuata strategy ambayo mwalimu ametupa.
Kipi kiliwafanya msipate goli kwa dakika zile 90, kwa sababu pia mlikuwa mkilishambulia lango la Young Africans kwa dakika kadhaa?
Tulitengeneza nafasi, tumetengeneza nafasi na nafasi ambazo tulitengeneza tumezikosa. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga kuweza kupata nafasi nyingine, lakini mwisho siku Mwenyezi Mungu akatupeleka kwenye penalti. Kwa hiyo naweza kusema ndio matokeo Mwenyezi Mungu aliyopanga.
Hii inaashiria kwamba sasa mnakwenda kubeba kile ambacho mnashiriki, kwa sababu mmeanza na Ngao ya Jamii, kombe la kwanza kabisa kabla ya ligi kuu kuanza.
Naweza kusema kwamba tumeanza mwanzo mzuri na tutajipanga kwa ajili ya mashindano yanayokuja.
Nini unawaambia mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa kuhakikisha kwamba wanaendelea kwa support?
Mimi na kwanza nawapa shukrani zao za dhati kwa kuweza kujitokeza leo kuweza kutupa support. Support waliotupa hii ya mwanzo, waendelee kutupa support hiyo hiyo ili tuweze kukamilisha kile ambacho tumejiwekea sisi kama club.
Kwa Ally Salim amesave penalty tatu, lakini sio mechi hii, hata ile dhidi ya Singida. Vipi, lolote kwa mwenzenu, mchezaji mwenzenu pia kwa kile ambacho amekifanya, ni kama vile pia ameibeba timu?
Mimi naweza kusema kwamba ni mchezaji mdogo anayekuja. Naweza kusema kwamba nampa hongera kwa kuweza kufanya majukumu yake vizuri na muombea aweze kuendelea kufanya hichi ambacho alichokifanya, basi kikawe mwendelezo kwake.
Kwa